الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تعالى في ذاته عن إدراك المدركين، وسما في قدسه أن تحيط به أفكار المخلوقين، نزل في علوه وعلى في نزوله، وأجمل في تفصيله وفصل في إجماله، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله، نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ومحى الظلمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه وكل من سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. يقول المولى سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. عباد الله، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله، فإنه لقد فاز المتقون. Ndugu zangu, awali ya yote kwanza hatuna budi kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila na neema zake nyingi juu yetu. Mola ambaye kwamba akatukirimu kwa afya njema, lakini moja katika takrima ni sisi kutujalia kuwa katika Waislamu. Swala na salamu ziende kwa kiongozi kipenzi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na kuhusieni ndugu zangu, sambamba na kujihusia mwenyewe kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa hakika wamefaulu wacha Mungu wale ambao kwamba siku zote wameishi wakijichunga na kuendelea kutekeleza maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini wakajiweka mbali na yale ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Ndugu zangu, bila shaka sote tutambua kwamba tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran, miezi mitukufu ama miezi, idadi ya miezi ni miezi 12. Katika hiyo ni miezi minne ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameipa heshima kubwa. Moja katika hiyo ni huu mwezi mtukufu wa Rajab. Thalathatun sardun wa wahidun fardun, kama wanavyosema mitatu imefuatana, moja ukajitenga. Ni mwezi huu mtukufu wa Rajab. Ndugu zangu, biauni llahi subhanahu wa ta'ala an nuridu an naisha fi hadhihi ad-duqaiqat al-yasira fi dhikri ba'd ad-durus al-mu'tabara fi isra'i wal mi'raj am fi isra'ihi wa mi'rajihi sallallahu alayhi wa sallam. Ndugu zangu, katika Jumaa tukufu ya leo ambayo inapatikana ndani ya mwezi ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala alijaalia lipatikane tukio kubwa la Mtume sallallahu alayhi wasallam kufanya safari ya al-Isra na al-Mi'raj. Sisi tuishi katika hivi vijidakika vidogo Kwa kutaja baadhi tu ya masomo na mazingatio ya yale yanayopatikana ndani ya kisa kama hiki, kwani nadhani ndiyo wakati wake pekee ndani ya mwezi huu yapendezwa watu wakakumbushwa na kikaelezwa kwa wingi kisa kama hiki ambacho ni mu'jizatu al-mu'jizatu al-kubra linabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni muujiza mkubwa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na ni sharafu kwetu sisi ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ulitokea katika mwezi mtukufu huu wa Rajab. Kwa nini huwa ni muujiza mkubwa? Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati ameandaliwa safari kama hii ambayo ina sababu zake, na moja katika sababu kubwa ni tasliyata lirrasul, ilikuwa ni kumliwaza Mtume baada ya mitihani mikubwa iliyompata mwaka wa 10 minan nubuwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya mwaka kama huu mata anhu ammuhu Abu Talib alladhi kana yuhmihi. Ndani ya mwaka huu alifariki ama alimfisha ami yake Abu Talib ambaye ndio ilikuwa ngao yake ya kumkinga dhidi ya Makuraishi na makufari wa Makka. Lakini wa fi hadhihi sana matat anhu zawjatuhu allati kanat tuwasihi. Ndani ya mwaka kama huu ndiyo mwaka ambao kwamba alikufa mke wake kipenzi Bi Khadija, ambaye alikuwa akimliwaza na liwazo kubwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya safari kwenda Taif, akafanya da'wa labda katika mji wa Taif, mambo hayakuwa mazuri, akapigwa mawe Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mwizi au kibaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana majonzi ya kufiwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam ana majonzi ya kukataliwa da'wa yake katika mji wa Taif. Mola Subhanahu wa Ta'ala akamkirimu kwa mambo tofauti tofauti. Moja, kwanza ikawa ndiyo mwaka ama ikawa ndiyo wakati ikashuka pia Suratu Yusuf tasliyatan lirrasul. Suratu Yusuf, Mtume akawa anaelezwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala yaliyowapata ndugu zake katika mitume, miongoni mwao Nabii Allah Yusuf, mazito katika kaumu yake. Lakini kubwa katika hayo Mola Subhanahu wa Ta'ala fa akramahu nabiyahu sallallahu alayhi wasallam bihadhihi almu'jizati albahirati alazima, akamkirimu kwa huu muujiza wa safari hii kubwa kabisa. Kwa nini safari hii iwe ni kubwa? Kutoka katika mji wa Makka kwenda katika mji wa Palestine ambapo ndipo panapopatikana Baitul Maqdis, kwa sababu safari yake tutatambua ilianzia katika mji wa Makka kisha mpaka Palestine, kisha kutoka pale Mtume sallallahu alayhi wasallam fa'urija ila ma fawqa sab'a samawat, Mtume akapandishwa mpaka zaidi ya juu ya mbingu saba kule. Wanaeleza ama ukitafiti, ukianza kufuatilia masafa yaliyoko baina ya Makka mpaka Baitul Maqdis ni masafa ya takriban kilomita 1230. Haya masafa, na wataalamu wa anga wanasema masafa haya yanaweza yakakatwa kwa usafiri wa ndege pengine lisali moja na vijidakika kadhaa. Lakini wataalamu wanasema kutoka ardhini mpaka kwenye mwezi, na mwezi tunajua uko karibu, ni takriban kilomita 381,000. Bali wakakadiria kutoka ardhini, hii ni hakuna kipimo maalum kilichoweza kufanikisha hili, lakini ni kukadiria tu, kutoka ardhini mpaka kwenye jua ni takribani kilomita milioni 149. Bali wataalamu wanasema nyota iliyo karibu zaidi kama vile Thuraya, Wanasema ikiwa patapatikana chombo cha kutembea kwa masafa marefu tena kwa kasi zaidi, chombo kinachoweza kukata kilomita 300,000 kwa sekunde moja, basi chombo hiki kitamaliza muda ama kinaweza kikafika katika nyota ya Thuraya kwa zaidi ya miaka 400. Farasuluna sallallahu alayhi wasallam faqata'a hadhihi almasafati at-tawila biyasirin min az-zamani fi al-layl. Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, akayakata masafa kama haya katika sehemu ndogo ya usiku. Na hivi vyote tunavyovizungumza, jua, mwezi, nyota na vingine vyote hivi vinaelea elea angani, haujafika hata mbingu ya kwanza. Ndipo unaona katika aya Mola Subhanahu wa Ta'ala akaanza na kusema subhanalladhi, subhana. Al-Mufassir Al-Sheikh Muhammad Mutawali Ash-Sha'rawi katika Al-Khawatir Al-Imaniyya anasema kalimatu subhana huna jaat litushira ila anna ma ba'daha amrun kharijun an nitaq al-bashar am an nitaq qudrat al-bashar. Anasema hili neno subhana linaashiria na linaonyesha kwamba hichi kinachokuja kutajwa hapa mbele ni jambo ambalo liko nje ya uwezo wa mwanadamu. Na ndio utaona ufundi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe akasema subhanalladhi, ametakasika huyo ambaye asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa, ambaye kaiandaa safari hii kutoka katika Masjid al-Harami ila al-Masjid al-Aqsa, tena laylan, tanwinu litaklili, katika sehemu ndogo ya usiku wa taadhimi, tena na katika usiku mtukufu zaidi. Mola Subhanahu wa Ta'ala hakujitaja subhana alladhi, hakusema subhana alqahiri hata katika majina yake au katika sifa zake. Ni wewe ndugu yangu Muislamu usafirishe akili yako, ufikirie umbali wa safari kama hii anayosafirishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Je, kuna shirika lolote katika ulimwengu huu tena wa kisasa ulioendelea katika teknolojia, NASA na wengine, ni shirika gani, ni kampuni gani, ni taasisi gani ambayo inaweza kuandaa safari kama hii ndani ya muda mfupi kama huu? Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema subhanalladhi, utatafuta na hautapata, bali utamkuta ni Mola Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu alqahiru alqadiru alahadu samad. Ni Mola peke yake ndiyo ambaye kwamba anaweza kuifanya safari kama hii. Makubwa kama haya ndugu zangu, ambayo yamefanyika ndani ya usiku huu ambao tunaita ni usiku wa al-Isra na Mi'raj, ndani ya mwezi huu, nataka tujifunze kitu. Mbali na mengi Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyokutana nayo katika rihla kama hii, mimi nataka tuchukue mambo mawili, tujifunze mambo mawili, tuondoke nayo, twende tukayatumie. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maonyesho kadhaa aliyoonyeshwa ndani ya usiku kama huu, maonyesho mengi yapo, maonyesho ya kufurahisha na yapo maonyesho yenye kuhuzunisha. Moja katika maonyesho yalikuwa yadullu ala anna al-istiqamata fi hayati al-muslimi amrun adhimun, kwamba hakika msimamo katika maisha ya Muislamu, kuto kuyumbishwa katika dini yake hata kama yatagharimu maisha yake, ni jambo bora sana. Mtume sallallahu alayhi wasallama mwenyewe anaeleza katika hadithi ambayo kwamba ameifanyia takhrija al-Imamu Ahmad, bali ameifanyia takhrija al-Imamu An-Nasa'i na al-Imamu al-Bazzari al-Imamu at-Tabarani wa Ibn Mardawihi wal-Baihaqi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, lamma usriya bi, nilipopandishwa mimi, lamma usriya bi, niliposafirishwa mimi safari ya ardhini, Anasema marrat bi raihatun tayyibatun faqultu ya Jibril ma hadhihi raiha, anasema ilinipitia harufu nzuri mimi wakati tukiwa tunaendelea na safari, nikamuuliza Jibril, hii harufu ni ya nini? Jibril alayhi salam amjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam, amwambia hadhihi raiha, hadhihi raihatu almashit binti Firaun, hadhihi raihatu mashit binti Firauni wa auladiha. Hii ni harufu ambayo inatokana na msusi wa binti wa Firauni pamoja na wanaye. Kisa chake maarufu. Binti huyu wakati akiendelea na shughuli za kumsuka binti wa Firauni, ghafla kile kisukio cha nio likaanguka chini, akasema bismillah, akamtamka Mola subhanahu wa ta'ala mbele wa binti wa Firauni ambaye taatakidu ala anna abahu huwa rabbul a'la. Huyu binti ambaye kwamba ana itikadi baba yake ndiyo Mola na ndiyo msimamizi wa kila kitu, ndiyo Mungu mkuu. Akamgeukia akamuuliza, awalaki rabbi ghaira abi am ghairu abi, hivi wewe una Mola mwingine tofauti na baba yangu? Bila hofu, bila kupepesa macho, akasema naam, ndiyo, mimi Mola wangu, farabbi wa rabbuki wa rabbu abuki wa rabbu abiki huwa Allah, Mola wangu mimi na wa kwako wewe na Mola wa baba yako ni Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia, je, nikimwita baba yangu waweza kuyasema kama haya? Waweza kuthibitisha haya? Akasema ndiyo. Ikawa hivyo, akathibitisha imani yake kuto kumkufuru Mungu mbele ya Firauni, mbabe wa wababe. Firauni ikawa hakuna namna, ni lazima atoe fundisho, asitokee mwingine ambaye kwamba atakuwa kinyume na yeye. Likaletwa sufuria, likawekwa mafuta ndani yake, yakachemshwa, na ikawa mama kama huyu akaamrishwa atumbukie katika yale mafuta, akaangike kama ambavyo kwamba yuwakaangwa samaki. Yule mama akawa anapata hofu, kwa sababu alikuwa na kitoto kidogo sana, kidogo fil mahdi, kitoto kidogo hakiwezi kuongea. Kikamwambia, ya ummahu udkhuli wala taqaasi, mama ingia wala usihofu. Yule mama akaingia, akateketea yeye pamoja na familia yake. Hii ikawa ni sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala, sehemu ambayo kwamba wamezikwa ama wapo hawa familia kama hii, yatoa harufu nzuri kama hii. Mola Subhanahu wa Ta'ala aonyesha alama ya mtu mwenye msimamo na dini yake, ataanza kupata heshima na mazuri na pepo yake baada ya kumaliza maisha haya tu. Ndiyo tunasema ama Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe wasema kwamba kaburi raudhatun min riyadil janna, kaburi ni kiwanja katika viwanja vya pepo, lakini pia kaburi ni hufratun min hufarin nirani, yaweza kuwa kaburi ukaliandaa likawa pia ni shimo katika mashimo ya moto. Darsa ya mwanzo tunayoipata hapa ni watu kuwa makini na kujiandaa, kuto kuharibu dini yako. Tahadhari, usiharibu dini yako kwa chochote katika vitu vya dunia, kwa sababu hiyo ni hatari kubwa sana ndugu zangu. Lakini darsa la pili kwa kumalizia, ndugu zangu, safari kama hii baada ya kwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutambua hakuna zawadi kubwa aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama swala tano. Kama swala tano ndiyo swala tano ambayo Mola Subhanahu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anayoipokea al-Imam al-Baihaqi anasema, as-salatu imadu ad-dini faman aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad hadama ad-din. Swala tano, swala ndugu zangu, Mtume anasema mwenye kusimamisha swala amesimamisha Swala atapata thawabu, mwenye kusimamisha swala ataingia peponi. Kubwa zaidi katika hayo ni kwamba amesimamisha dini yake. Wa bilaksi faman tarakaha faqad hadama dina, kinyume chake yoyote mwenye kuipuuza na kuiacha sala atapata madhambi. Tayib, madhambi yapo, motoni atakwenda. Tayib, atakwenda motoni. Kubwa zaidi ni impact katika maisha yetu haya. Huyu mtu amebomoa dini, kavunja dini. Tuangalie katika majumba yetu ndugu zangu, tuangalie familia zetu, tuna magreda mangapi ambayo yako yanabomoa dini kwa kuacha swala tano? Ni wangapi? Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu, kupitia khutba tukufu kama hii, twende tukaziimarishe nyumba zetu kwa misimamo, lakini tukaziimarishe nyumba zetu kwa kusimamisha ibada ya sala, ibada ambayo kwamba ndiyo inayotofautisha baina ya sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd, fa ya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallah fa innahu laqad faza almuttaqun. Wa la tansaw salata ala man salla alayhi arrahman, faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ali sayyidina Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafa'ir rashidin wa an sa'ir ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ajma'in wa 'anna ma'ahum birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim wa'fu 'anna waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Allahumma ashfina washfi mardana wa'afina wa'afi mubtalana. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا من عذاب النار. وصلى الله على سيدنا.